Embo. Mimi ndo Kapipi Kike Mishuzi episode. Hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye hawezi kuelewa kitu ambacho anaelewa, naeleweshwa. Nikwambie mara ngapi? Nikuelezee mara ngapi? Niandike ubaoni, niandike kwenye ukuta, mabarabarani, niende kwa mjumbe, nikwambie kama ninaishi na mwanangu. Phina, naomba nielewe. Naomba unisikilize na ufungue ubongo wako kabisa upate kunielewa. Nimekuletea mtoto hapa. Nikakwambia huyu ni mwanangu wa damu yangu, lakini imekuwa kama wimbo wa taifa. Umepata mfanyakazi, umepata muosha vyombo, uko TikTok, Instagram, Facebook, YouTube unacheka tu, mtoto nahangaika. Tambua ni damu yangu, mke wangu.
Hamna, yani mume wangu tungeongea kwanza.
Ungetaka mfanyakazi ungeniambia, ningekutafutia house girl gero.
Yaani basi tukae chini yani tuongee yani. Yaani tunaweza tukamaliza.
Yaani unahisi unaweza kuongea nini nikakuelewa? Yaani kitu ambacho ni kigeni ambacho sijawahi kuambia na wabaki kuja kuniambia. Ni kipi kigeni? Nisikilize. Huu ni mwisho wa kwangu mimi na wewe. No! Sina maamuzi mengine tofauti na kuachana na wewe.
Yaani mume wangu tungeongea yani.
We, don't touch me please. Naomba nisikilize. Phina, Phina. Nisije nikakuacha kwa makofi na kuacha kwa talaka. Okay, sign hapa. Sign hapa pumbavu wewe. Sign.
Sogea. Oh. Eva.
Yaani nakukwambia, yani hapa napokuambia, yani kanifukuza, yani kanikimbiza, yani kanipa na talaka hizi tatu.
Sogea. Nini? Talaka ngapi?
Tatu.
Hizo zingine unapeleka wapi?
Ndio umuulize mwenyewe.
Hebu shika, shika, shika. Yaani dogo huyu kama akili yani. Yaani Mungu kamuona, kampa toto jeupe. Toto una upele wewe. Rangi ya mtume hii. Alafu anahangaika tu anaga yule demu mseme achana naye. Haelewi. Leo sasa. Ngoja nimuoneshe show. Oe. Oe. Vipi?
Kaka, shikamoo.
Mimi sina shida na salamu yako kabisa. Kama ningekuwa na shida na salamu yako, ningekuja hapa kiustaarabu. Au sio bana? Hivi Kapipi, wewe una akili kweli? Una akili? Hebu nicheke hili toto. Lilivyo naona jamaa. Toto jeupe, pua pua. Unamwacha huyu. Una akili kweli wewe? Eh bwana, shemeji. Ndio maana wale wanaoimbaga mziki. Utasema ni wewe, lakini kumbe wale wana akili. Liliimba hivi. Una roto lina menyama sijui nini na nini, utuachie mwenyewe. Una akili wewe. Una akili kweli? Wewe una akili wewe? Opresi kabisa wewe.
Kaka, sikiliza. Mimi nakuheshimu. Ninakuheshimu.
Nani?
Naomba unisikilize. Mimi nakuheshimu.
Wapi?
Nakuheshimu. Tusije tukavunjiana heshima ukanikuta ukajikuta tayari tumekoseana ndugu kwa ndugu. Huyu kwa maamuzi ninayochukua mimi kama mimi, sikutaka ushauri wa mama mdogo, wa baba mdogo, wa baba, wa shangazi, wa ukoo, ndio maana nikaamua kumacha kama nilivyompenda mwenyewe.
Uma uma. Uma uma. Kama wewe huyo mwanamke au vipi ba? Wakati unamuoa sisi hapa hatukushughulika na chochote, hatukufanya chochote. Huyo mwanamke ungemwacha hivyo hivyo.
Kimya kimya. Lakini kama sisi tulikaa vikao vya kamati, tukatoa hela ya michango, tukagharamia harusi, yaani kabla ya kumwacha huyu ulikuwa uitishe kikao do. Hii ni ngoroo unaitimua tu ile kama ina baba wala mama hii. Eh? Eh bana, wacha mambo ya ajabu wewe. Eh bana dogo, sasa sarau, umemwona? Umemwona? So umemwona?
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wapi?
Sasa shemeji siongee naye.
Umeachwa. Yaani hapo umeachwa mazima. Dogo amebwaga manyanga.
Sasa shemeji tunafanyaje?
Tunafanyaje kitu gani? Wewe nisikilize bana. Wewe mwenyewe sio kama ni mbaya. Wewe ni mzuri. Kila sehemu ukikaa unalipa.
Sasa shemeji mimi nimeshaachwa.
Usijali, kakuacha dogo, mimi nipo. Una wasiwasi gani? Eh? Hapa tuongee kiserikali. Mimi nikuoe, ukakae ndani, uwe mama mjengo.